Mwanamuziki kutoka 254 Kenya, Tanasha Donna ameandika ujumbe kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter kwamba future husband wake ni kati ya wanaume ambao wana bahati sana. Tanasha Donna ameandika hayo huku akiacha maswali mengi sana kwa watu kwa kumaanisha kwamba mpaka sasa hajajua anaolewa na nani, kwa sababu anamtabiri mume wake wa baadaye, sio mtu ambaye yupo naye kwenye mahusiano kwa sasa. Pengine angeweza kumtagi kabisa, bana, wewe ambaye nipo nawe kwenye mahusiano kwa sasa una bahati sana. Lakini Tanasha amemtag mwanaume wake wa baadaye, yes, mume wake wa baadaye huko future husband tunaita hivyo. Kupitia akaunti yake ya Twitter, Tanasha Donna ameandika ujumbe huu hapa: Dear future husband, wherever you are, you are one luck man. Kiufupi tu anasema kwamba mpendwa mume wangu wa baadaye, wewe ni mwanaume ambaye una bahati sana. Pengine Tanasha amejiangalia vizuri akaona kabisa kwamba ana sifa za kuwa mke halali kabisa wa mtu, lakini pia tabia zake, haso zake, mienendo yake inafaa kabisa kwa mwanaume ambaye atakuja kumuoa baadaye. Yes, Tanasha Donna ni kati ya mastaa ambao naweza nikasema wanajitahidi kujiweka pembeni na dramas za hapa na pale kwenye mitandao ya kijamii au kuwa na zile kashfa za kimiyeyusho. Tumeona since ameachana na Diamond Platnumz hajawahi kuongea maneno ya ajabu ajabu kama vile ambavyo tungetegemea, labda pengine angeanza kuzungumza mengi kupitia kwenye mitandao ya kijamii na nini na nini, lakini bidada huyo amekuwa kimya sana na kuendelea na harakati zake. So hii imemshape kuonekana kama ni dada fulani mstaarabu sana, na hata pale ambapo alihusishwa kutoka kimapenzi na Omah Lay kutoka nchini Nigeria, Tanasha Donna hakuwahi hata siku moja kuthibitisha hilo au kuposti picha akiwa na jamaa huyo. Zaidi zaidi watu walikuwa wanajaribu kuoanisha mazingira ambayo Tanasha Donna huwa anakuwepo na Omah Lay ambayo anakuwepo anapotua nchini Kenya. Yes, ndio iko hivyo bana. Wewe kama una ndoto za kutoka na Tanasha Donna, ndoto zako bado ziko hai, kwa sababu mpaka sasa hajapata mwanaume ambaye ataenda kumuoa, na bado inawezekana ukawa ni wewe, na unawezekana ukawa ni wewe kuwa huyo mwanaume mwenye bahati sana ya kumuoa bidada Tanasha Donna. Mimi ni Ricky, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Tucheki huko kwa ajili ya kupata update mbalimbali za burudani, lakini pia usiache kutufuatilia kupitia website yetu ambayo inapatikana kama www.rickmedia.co.tz. Bye bye.